Siku ya leo hatutakuwa na mahubiri ya kawaida au mafundisho ya kawaida kama tulivyozoea, lakini tuko katika siku zile 21 za maombi. Kwa hiyo iwe Jumapili iwe lini, tunaendelea na maombi. Kwa hiyo hata leo tunaendelea pia na maombi. Ninasoma neno lile la msingi litakalotuongoza kulingana na kile ambacho tutakisimamia, alafu tutaomba, alafu siku yetu itakuwa imeenda hivyo mbele za Bwana. Katika siku ya leo tutashughulika na juu ya kukabidhiwa kwa waganga au kwa mapepo. Tutakuwa tukipiga yale mambo ambayo yametupiga kutokana na waganga, vile ambavyo tumeunganishwa. Ikiwa hatujazaliwa tulitajwa kule, wengine tumekwenda tukiwa watu wazima, ili tupate tiba, ili tupate mafanikio na chochote kilichotokea. Kwa hiyo hiyo inakuwa na athari katika maisha yetu. Tunataka tumuombe Mungu atusaidie. Hebu tuanze sasa kwa kusoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 14 mstari wa kwanza. Imeandikwa, ninyi mmekuwa wana wa Bwana Mungu wenu, msijitoje miili yenu, wala msifanye upaa katikati ya macho yenu kwa ajili ya aliyekufa. Neno hili msijitoje miili yenu linamaanisha msichanje chale katika miili yenu. Mungu amekataza ya kwamba tusichanje. Kwa nini anasema mmekuwa wana wa Mungu? Kwa hiyo kama unachanja chale zinakuletea shida kwenye, naweza kukusumbua kwenye mahusiano yako na Mungu. Ndio maana anasema ninyi mmekuwa ni wana wa Mungu, kwa hiyo msichanje chale katika miili yenu. Mstari wa 10 imeandikwa, asionekane kwako mtu apitishaye mwanaye au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashili, wala mtu alogae kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu aombaye wafu. Kwa maana mtu atendaye mambo hayo ni chukizo kwa Bwana. Kisha ni kwa sababu ya hayo Bwana Mungu wako awafukuza mbele yako. Uwe mkamilifu kwa Bwana Mungu wako, maana mataifa haya utakao wamiliki huwasikiliza wanaoshika nyakati mbaya na kutazama bao, bali wewe Bwana Mungu wako hakukupa ruhusa kutenda hayo. Unaona vile ambavyo Biblia inasema asionekane mtu ambaye anapitisha watoto kwenye moto, sijui kwenye nini, mtu anayeloga. Hayo ni machukizo ambayo mataifa wanafanya. Lakini wewe, kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu, Mungu wako hajakupa ruksa ya kuyafanya hayo. Itakuwa ni tego kwako, itakuwa ni tanzi kwako. Tanzi ni kitu ambacho kitakusumbua, kinakuwa ni endelevu. Unapofanya hivyo itakuwa ni tanzi kwako. Yamkini wengine wetu hatujui historia yetu ya kwamba tumezaliwaje. Kuna wengine hata kabla ya kuzaliwa kwao, mimba yao ni matokeo ya wazazi wake kwenda kwa waganga wa kienyeji. Zekana ulichelewa kuzaliwa, mako alichelewa kupata ujauzito. Watu wanaenda kwa waganga, sipati ujauzito, sipati ujauzito. Wakati mwingine mapepo hayo hayo ndio yamemfunga. Kwa hiyo akienda kule yale yale ndio yanaachilia, kwa sababu yatakuwa yamepata ibada, kwa sababu yatakuwa yamepata sadaka. Kwa hiyo yanaachilia ule uzazi. Yenyewe yalikuwa yamezuia. Lakini inawezekana ni sababu tu za kisayansi, imetokea umechelewa mpaka mtu anakwenda kwa waganga. Kwa hiyo waganga wanasemea, wanafanya mambo ya uganga, wanatoa hata masharti kwa mtoto atakayezaliwa. Na wengine wanatoa majina ya kwamba mtoto atakayezaliwa kama ni mwanaume aitwe jina hili. Watu wengine wanapewa hata majina ya waganga. Mtoto anazaliwa, mtoto anakuwa ni wa masharti, naita wanasema ni mtoto wa dawa.
Anakuwa na changamoto sana kwenye mambo ya kiroho. Kundi lingine ni wale ambao wanakuwa wamezaliwa, lakini kwenye zile zama za utoto wazazi wao wanawapeleka kwa waganga wa kienyeji ili ya kwamba yamkini wapate ulinzi, wanafanyiwa dawa, wanakabidhiwa kwa mapepo ili yawalinde. Watoto wao wanakuwa wameingizwa kwenye maagano, wanakuwa wamekabidhiwa, wameingizwa kwenye milki za nguvu za giza. Kwa hiyo huyo mapepo yatamfuatilia, atafuatiliwa na mambo ya nguvu za giza. Lakini kundi jingine ni walioenda kwa hiari kwa waganga wakiwa na utashi wao. Mtu anaenda kwa mganga ili mganga amsaidie kumpa ulinzi, anajilinda, anataka mafanikio, utajiri, anaenda kwa mganga. Hawa wote wanakuwa wamekamatwa. Yesu anasema shetani hawezi kumtoa shetani. Kwa hiyo unapoenda kwa shetani ili kumdhibiti shetani, unaongezewa tu shetani. Hiyo inakuwa ni shida. Lakini nini kinakuwa kimetokea? Unakuwa umeuza nafsi yako. Sasa unapokuwa umetendewa hivyo, shetani anakuwa bado anafuatilia maisha yako, anafuatilia maisha yako siku zote, kwa sababu ulikabidhiwa mikononi mwake. Ulipookoka walikaa pembeni, ukijikwaa mahali wamerejea tena. Yesu anafundisha, anasema pepo mchafu amtokapo mtu hupita mahali pasipo na maji, alafu akikosa mahali pa kupumzika husema nitarudi. Huenda akachukua pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye. Kesi za mashambulizi katika maisha ya mtu huwa zinakuwa ni zile zile kwa kizazi na kizazi. Kunakuwa na umiliki, kuna aina ya mapepo yanamiliki kizazi hiki, kuna aina ya mapepo yanamiliki ukoo huu. Huwa yaingiliani, labda yaalikwe, yanajua tu ya kwamba hii miliki ni ya fulani, hii miliki ni ya Jini Makata, hii ni ya Maimuna, hii sijui ni ya nani. Wanajua pale ambapo mtu anakuwa amejichanganya, ni pepo anachoona mapambo, kuna umbea, kuna hasira, kuna chuki, sijui kuna nini, yale mambo mabaya yale ndio mapambo ya shetani. Akiangalia anaona imepambwa kwa umbea, kwa dharau, kwa matusi, kwa majivuno, kwa kiburi, imepambwa, anaona imepambwa. Daudi anasema kwenye wimbo wake wa Zaburi, nalizaliwa katika hali ya uovu, mama yangu alichukua mimba hatiani. Ile ni Zaburi ya toba kutokana na mabaya au dhambi aliyoifanya Daudi, akapatwa na majanga, alafu anatubu, anakumbuka historia yake ya kuzaliwa. Inawezekana hujui historia yako ya kuzaliwa kwako, hujui. Ni kama hujui, inawezekana ukateseka kwa historia ya kuzaliwa kwako. Unakuwa mkubwa, unakuja kukuta chale ziko mwilini hauzijui. Utazeeka nazo, utakufa nazo. Labda Yesu aingilie kati. Katika mtiririko huu wa maombi tumekuwa tunapata shuhuda ya kwamba kuna mwingine chale zimetoweka mwilini. Kwa chale anakuja kuangalia zimebakia za kutafuta. Kwa hiyo chale zinapokuwa katika mwili wa mtu zinakuwa zina uhai. Mtu anajikata, mtu anaumizwa, jeraha linapona na linafutika. Lakini jeraha la chale wanachochanja kidogo kwenye kingozi cha unakufa nalo. Hakuna uchawi juu ya Israeli, wala hakuna uganga juu ya Yakobo. Lazima tufishe mambo yote ya kiganga, lazima tukanyage mambo yote ya kichawi, tubakie tuko safi kama wana wa Mungu. Haijalishi historia yetu, lakini tunaweza tukapindua meza. Tunaweza tukapindua meza ya maagano. Tunaweza tukapindua meza ya vifungo, tukawa ni kizazi kipya katika Kristo Yesu. Lazima tuyakatae, lazima tuyachukie haya.